Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam leo Februari 11 mwaka 2022 imetupilia mbali shauri la maombi ambalo limefunguliwa na makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF kwa upande wa Zanzibar, Mussa Haji Kombo, likitaka mahakama itoe uamuzi wa kumsimamisha mwenyekiti wa chama Profesa Ibrahim Lipumba na wenzake wawili katika nafasi za uongozi kwa madai ya kwamba wamekiuka ama wamevunja katiba ya chama cha wananchi CUF kwa kufanya marekebisho ambayo hawajakubaliana katika mkutano mkuu wa chama hicho ambao ulifanyika mwaka 2019. Lakini baada ya kutoka ndani ya chumba cha mahakama tulipata nafasi ya kuzungumza na mawakili wa pande zote mbili, lakini kimsingi upande wa mashtaka umetakiwa kulipa gharama zote ambazo zimetumika katika kesi hii kwa upande wa Profesa Ibrahim Lipumba ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF.
Waliohudhuria mahakamani wanajua kwamba maombi ya leo yalikuwa yanahusiana, maamuzi ya leo yalikuwa yanahusiana na maombi yaliyoletwa na wanachama wenzetu wa CUF ambao walikuwa kimsingi kabisa hawaridhiki na uongozi ulioko madarakani kwa sasa. Wao wanasema au wameleta madai kwamba uongozi unakanyaga katiba na nini, na hivyo wakaitaka mahakama itoe maamuzi yake kama kweli hayo wanayoyadai yana ukweli na yana msingi. Lakini wakati kesi ya msingi kuhusiana na hayo ikisubiri kusikilizwa na kuamuliwa, leo hii tulikuja kwa ajili ya maamuzi madogo yaliyotokana na maombi madogo walioomba kwamba wakati kesi hii ya msingi ikisubiri kuamliwa, basi hawa viongozi watatu, yani kwa maana ya Profesa Ibrahim Haruna Lipumba pamoja na Magdalena Sakaya na katibu mkuu wa CUF Harubu Shamsi, wote hawa wasimamishwe, wasifanye kazi za chama cha wananchi CUF mpaka pale maamuzi yatakapotoka. Sasa mahakama leo hii mara baada ya kusikiliza hoja zao na hoja zetu sisi upande wa hawa walioshtakiwa hawa kina Profesa Lipumba, imesema kwamba inaona kanuni au matakwa matatu ya kisheria ambayo yanaweza yakaifanya mahakama endapo yakitimia, mahakama ikamsimamisha au ikawasimamisha hao viongozi, basi hayajatimizwa na waleta maombi. Swala la kwamba hasara gani watakayoipata wao endapo hawa viongozi watatu Profesa Lipumba na wenzio wakiendelea kuongoza chama kwa kipindi hichi ambacho kinasubiri kesi ya msingi wataathirika. Hili wameshindwa kulithibitisha na imeonekana kwamba hasara watakayopata ni sawa na hakuna, hata kama viongozi hao wakiendelea kuwepo madarakani. Swala la gharama huwa linafuata. Tutaleta maombi ya kujua ni hasara gani, ni kiasi gani cha fedha ambacho Profesa Lipumba ametumia, ni kiasi gani cha fedha ambacho Magdalena Sakaya ametumia, na kiasi gani cha fedha ambacho Harubu Shamsi ametumia, pamoja na bodi ya wadhamini kwenye kuendesha hili shauri. Kwa hiyo tutaleta mahakamani maombi yao ya gharama, mahakama itaona kama yanakidhi kiwango hicho cha fedha kinakidhi takwa la sheria au la, then itafanya maamuzi yake.
Tulikuwa kwenye maombi namba 30 ya mwaka 2022 Mahakama Kuu hapa Dar es Salaam, ambapo mahakama imetoa uamuzi, na katika uamuzi kwa ufupi, mahakama imesema haikuona sababu za kusimamisha viongozi wa kitaifa wa CUF baadhi ambao tuliomba wasimamishwe mpaka kesi ya msingi namba 663 ya 2021 iweze kusikilizwa. Kwa hivyo mahakama imekataa maombi hayo, lakini kesi ya msingi itaendelea tarehe 14 mwezi wa 3. Sasa kiufupi, mahakama zetu zinaendeshwa kwa sheria za bunge. Kwa sheria zetu, maombi kama haya yanapokataliwa, huwezi kukata rufaa mahakama ya rufaa. Sasa hizo ni changamoto ambazo wabunge wanapaswa kuziangalia, kwa sababu kwa dunia inavyoenda inatakiwa kwa wakati mwingine bunge litizame sheria kama hizi, kwamba wakati mwingine pale ambapo hujaridhika uwe na haki ya kwenda mahakama ya juu. Sababu pale ambapo unaona kwamba hili jambo ni sahihi na usahihi wake ni huu, halafu maamuzi yanapotolewa, basi sheria za bunge zinasema ikishatolewa uamuzi basi inabidi urudi nyumbani usubiri kesi ya msingi.
Kutokea hapa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, mimi naitwa Hamisi Mguta Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali. Nyuma ya kamera yupo Dikala Athumani.